Viongozi wa kijiji cha Kibangile kata ya Kisemu wilayani Morogoro wameiomba serikali kuongeza nguvu ya kukomesha uchimbaji madini na uchungaji holela wa mifugo kwenye kingo za mto Ruvu unaokatiza katika kijiji hicho. Ombi hilo limetolewa na afisa mtendaji wa kijiji cha Kibangile Hamisi Kibwana wakati akitoa taarifa ya uharibifu wa kingo za mto huo unaofanywa na wachimbaji madini mbele ya wadau wa maji kutoka bonde la Wami Ruvu na Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Taarifa zaidi tuungane na Monica Liampawe.
Hii ni ziara ya kukagua mradi wa uhifadhi wa vyanzo vya maji kupitia usimamizi wa matumizi bora ya ardhi kwenye bonde la mto Ruvu na Zigi wilayani Morogoro, iliyofanywa na wadau wa maji kutoka bonde la Wami Ruvu na Wizara ya Maji na Umwagiliaji, ambao wameelezwa kuwepo kwa uharibifu wa kingo za mto huo unaofanywa na wachimbaji wa madini na wafugaji.
Tulishapeleka hati ya miezi 3 kuondoka wa watu 40 tumewasainisha. Tulikuja na afisa mifugo na hati zimetoka kwa wakina mama, na haikuishia hapo, wametuletea na kuwapa kazi milimba ya nyuki 30 imekuja hapo, tumewapa kwamba kila kutoka mtoni mita 60 ndio mnatakiwa mfanye kazi zenu za binadamu. Tumewapa miezi 3, bado siku 15, na tumewambia kwamba kuna mawili, mkishindwa tunawafikisha mahakamani au mtaondolewa kwa nguvu. Na zoezi hili lilikwenda sambamba pamoja na operation ya ng'ombe.
Wafugaji wanaweza wakapata malisho ya mifugo yao. Kwa hiyo maji walikuwa wanayafuata huku wote, yani ni ng'ombe wengi, walikuwa ni wengi mno. Kwa hiyo huku kote kulikuwa hakuna jani hata moja. Sasa hivi angalau kumeota nyasi. Kwa hiyo mvua iliponyesha, udongo wote ambao ulikuwa umetifuliwa tayari na ng'ombe wote umeishia mtoni. Kwa hiyo hii ndio mara nyingi kuta mito yetu sasa hivi inajaa matope, hata kile kina cha mto kinapungua, cha maji kinacho flow sasa hivi tutakuwa tunapata hizo data kwa sababu ile structure ya mto imeshabadilika kwa sababu ya udongo ambao umejikusanya na umejirundika pale.
Ya eneo la Dutumi tunahitaji kituo kwa sababu upande mwingine wa pili unakwenda Selous. Kwa hiyo hutakuwa na station ambayo itakuwa accessible katika maeneo mazuri, kwa sababu huko ni kama watu sehemu kubwa watu hawapo. Kwa hiyo inatakiwa tupate kituo ambacho tutapata hizi data baada ya hii mito mitatu ambayo iko juu huku kabla ya kuingia kwenye conference, ili baada ya conference, kwa sababu zile data tunazikompea kwenye Ruvu Darajani, yani baada ya mito sasa ile hii minne mikubwa sasa imeshaingia Ruvu Darajani, itakuwa ni sehemu ambayo tuta cross check hizi data ziko sawa.